Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Asante, japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa ujumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika. Asante. Asante sana. Shomari hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho. Hilo la kwanza. Kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye ingwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, nahitaji Hakimu na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson. Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi ni saa 11.
Saa 11.
Mbali sana. Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao. Wewe anapenda utani kweli kweli. Ni kweli kwanza nikiri kwamba nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu akina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hiyo tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina ulilosema, unasema si kwa, unasema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola kibonge.
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivyo. Mwisho wa yote tuko pamoja. Asante kwa swali, lakini naona kwa ligi ipi? Maana hiyo ligi ya mechi 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Anazungumzia msimu.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho. Nafikiri hawa wote hawa wanafahamu slogan yangu, ndivyo sivyo?
Hivi nikiuliza mtashindwa kujibu? Waandishi wa habari? Eh? Hawa slogan ni boli ifanyeje? Boli itembee. Au sio? Kwa sababu mimi naamini mpira haupigwi. Mpira unafanyaje? Mpira unachezwa. Tusubirini tuone. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na boli itatembea.
Mpira haupigwi, mpira unachezwa. Ni coach Juma Mgunda ametuhakikishia kwa 100% boli litatembea, lakini coach Mohamed Nabi na yeye ametuambia boli litatembea. Kauli hizi mbili ni ishara kwamba huna sababu ya kuukosa mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo endelea kukata tiketi kwenye vituo mbalimbali ikiwemo matawi hapana, kunradhi, ikiwemo mawakala wote wa NBC, mitandao ya simu pamoja na ofisi zote za TTCL.
Mule mule tu.
Nunua tiketi yako ili uhudhurie mchezo huu, ushuhudie boli likitembea. Asante Coach Juma Mgunda. Sasa tumkaribishe Captain.
Asante sana.
Habari za mchana huu. Kwa sisi upande wetu wachezaji, nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa. Tumejitahidi kufuata yale ambayo walimu wetu wametueleza, na kikubwa tunasubiri tu game yetu ya kesho tuweze kukikamilisha kile ambacho tumefundishwa. Tunatambua ugumu wa mechi ya kesho kwa sababu ukweli usiopingika kwamba wenzetu wako vizuri, lakini na sisi pia tunajiandaa kwa sababu pia tuko vizuri. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, lakini katika uzuri pia kuna makosa. Tunafahamu makosa yao. Kwa hiyo yale ambayo tunafahamu kutoka kwao ndio ambayo tutaenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante kwa
Kikubwa tunaenda kucheza kama team na tunashambulia kama team na tuna defend kama team. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapeleka yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuangalie mchezaji mmoja, wala tuangalie nani ni mzuri kwa upande wao, ila tunaangalia timu nzima, kwa sababu timu nzima ikiwa vizuri ina maana wanaweza kutudhuru. Kwa hiyo tumefanya vizuri mazoezini, aina yao ya uchezaji wao na mbinu zao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kuwakabili watu ambao tunawafahamu, na kama nilivyosema awali kwamba tunaenda kwenye mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni mechi ya ushindani. Kama unafahamu sisi ni watu ni watani wa jadi, kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kikubwa cha kuwaeleza, kama mtu hajakata tiketi, akate tiketi mapema, kwa sababu kesho tunaenda kwenye game ambayo niseme tu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupambana, tumejiandaa kushinda. Pointi tatu za kesho tunazihitaji kwa sababu ni pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo tunafahamu umuhimu wake. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo waje kwa wingi na wajitokeze kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia burudani na wanaondoka na pointi tatu.